Jana Young Africans walifanikiwa kupata alama yao ya kwanza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi baada ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya TP Mazembe nyumbani kwa TP Mazembe. Goli la Young Africans lilifungwa dakika za nyongeza na Prince Dube, mchezaji ambaye amekuwa akilalamikiwa muda mrefu na mashabiki wa Young Africans kwamba hajaonyesha kiwango chake alichokuwa anakionyesha wakati yuko na Azam. Baada ya mchezo huo kukamilika, tumekukusanyia takwimu za mchezo husika, yani mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulikamilika kwa goli 1-1. Kwenye mchezo huo Young Africans walimiliki mpira kwa asilimia 57, wakati TP Mazembe walimiliki mpira kwa asilimia 43. Young Africans walifanikiwa kupiga mashuti 18 wakati TP Mazembe walifanikiwa kupiga mashuti 12. Shots on target kwa Young Africans zilikuwa 5 na shots on target kwa TP Mazembe zilikuwa 2. Chance ambazo zilitengenezwa, big chances ambazo zilitengenezwa, Young Africans walitengeneza big chances 2 wakati TP Mazembe walitengeneza big chance 1. Kwenye hizo nafasi kubwa ambazo zilitengenezwa ndani ya mchezo, Young Africans walikosa nafasi 1 wakati TP Mazembe walikosa pia nafasi 1. Kwenye mchezo huo Young Africans walifanya madhambi mara 14 wakati TP Mazembe walifanya madhambi mara 17. Offside ambazo Young Africans walicommit zilikuwa offside 6 wakati TP Mazembe walifanya offside 1 tu. Wakati kona ambazo zilipatikana kwenye mchezo huu jumla zilikuwa kona 13. Young Africans walipata kona 7 wakati TP Mazembe walipata kona 6. Young Africans walipiga pasi sahihi 287 sawa na asilimia 79, wakati TP Mazembe walipiga pasi sahihi 188 sawa na asilimia 71. Pasi ambazo zilipigwa katika eneo lao, Young Africans kwenye eneo lao walipiga pasi 157 wakati TP Mazembe walipiga pasi 77 kwenye eneo lao. Kwenye eneo la mpinzani, kwenye half ya mpinzani, Young Africans walipiga pasi 130 kwenye half ya mpinzani, wakati TP Mazembe kwenye half ya mpinzani alipiga pasi 111. Mipira mirefu iliyopigwa kwa usahihi ilikuwa mipira 28 kwa upande wa Young Africans, ambapo ni sawa na asilimia 48 ya mipira mirefu iliyopigwa, wakati TP Mazembe mipira mirefu sahihi iliyopigwa kwa usahihi kwa upande wao ilikuwa mipira 30 ambayo ni sawa na asilimia 45. Krosi sahihi zilizopigwa kwa upande wa Young Africans zilikuwa krosi 3 tu, ambapo ni sawa na asilimia 20 ya krosi zilizopigwa kwa Young Africans, wakati TP Mazembe krosi sahihi walizopiga ni krosi 5 ambapo ni sawa na asilimia 23 ya krosi zilizopigwa. Interception, Young Africans walifanya interception 6 wakati TP Mazembe walifanya interception 13. Blocks, Young Africans walifanya blocks 2 wakati TP Mazembe walifanya blocks 5. Clearance, Young Africans waliclear mipira 15 wakati TP Mazembe waliclear mipira 21.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.